Na mtazamaji, sauti hiyo ni ishara tosha kwamba imetimu saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki kutoka hapa katika jiji la Nairobi, ambapo kwa sasa tunapeperusha matangazo haya moja kwa moja mubashara. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Karibu kwenye taarifa za upeo wa TV47. Lakini kwanza kabisa, kabla sijaanza kukupasha mengi zaidi, wacha tupate vidokezo.
The discreditable acts have created a toxic environment in which the governor cannot be legitimately expected or relied upon to work harmoniously with the deputy governor, county government staff, MCAs, and other elected leaders.
Hoja ya kubanduliwa kwa gavana Kawira Mwangaza yajadiliwa bungeni Meru, huku mahakama ya rufaa ikidinda kuzuia kubanduliwa kwake. Watu watatu wafariki katika kaunti za Busia na Marsabit baada ya mvua kubwa inayoendelea kunyesha kusababisha mafuriko. Na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ametangaza msako mkali ambao utalenga kuwadhibiti wachuuzi katikati mwa jiji.
For the next 90 days, we'll allow you to start at 4. If we see you going against what we've agreed on the roads, on the sizes, on people coming up here, tutarudisha ikuwe 6.
Mtazamaji, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloe. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Tuandamane hadi tamati. Tunaanza na taarifa ya kusikitisha ambapo watu watatu wameripotiwa kufariki na mali ya dhamana isiyojulikana kuharibiwa kufuatia mvua kubwa ambayo inanyesha katika kaunti za Marsabit na Busia. Katika kaunti ya Marsabit, mzee wa miaka 70 na mtoto wa miaka 6 walifariki kutokana na mvua kubwa iliyonyesha eneo hilo. Chichi Josephine ana uketo wa taarifa hii.
Katika kaunti ya Marsabit, kisa cha kwanza ni cha mzee wa umri wa miaka 70 anayeaminika kufariki baada ya kusombwa na maji eneo la Elbarok, lokesheni ya Logologo, eneo bunge la Laisamis. Ni kisa kilichothibitishwa na chifu wa Logologo Andrew Korole, ambapo alisema mwili wa mzee huyo tayari umeshazikwa kulingana na mila na tamaduni. Kisa kingine kwenye kaunti hiyo hiyo, mtoto mwenye umri wa miaka 6 alifariki mjini Marsabit alipokuwa akijaribu kuvuka barabara iliyokuwa imejaa maji. Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa Marsabit ya Kati Johnston Wachira amesema kwa sasa mwili wa mtoto huyo umehifadhiwa kwenye makafani hospitali ya Marsabit. Katika kaunti ya Busia, ajuza mmoja anaripotiwa kufariki baada ya kuta za nyumba yake kushindwa kustahimili kishindo cha mafuriko hayo. Watu watatu wanapata matibabu hospitalini baada ya kujeruhiwa na vitu vilivyobebwa na upepo mkali ulioandamana na mvua hiyo. Chichi Josephine, TV47.
Mtazamaji, tukirejea hapa jijini Nairobi ni kwamba agizo la gavana wa Nairobi Johnson Sakaja la kuondoa wachuuzi katika baadhi ya barabara jijini Nairobi tayari limeibua tumbo joto, huku baadhi ya wachuuzi hao wakiomba kupewa mahala mbadala pa kufanyia biashara. Huyu hapa Linda Alela katika taarifa hii aliyotuandalia na Emori Kisewe.
Kuanzia asubuhi Alhamisi, huenda mamia ya wachuuzi wanaoweka bidhaa zao kando kando mwa barabara jijini Nairobi wakakosa mahala pa kufanyia kazi baada ya Gavana Johnson Sakaja kutangaza msako mkali ambao utalenga kuwadhibiti wachuuzi katikati mwa jiji.
We must have you to do your business properly and not go beyond the limits. Na nyinyi mnajua the limits that we've agreed on.
Sakaja aliyekuwa akizungumza wakati wa kikao kilicholeta pamoja maafisa wa utekelezaji almaarufu Kanjo, wachuuzi na mawaziri wa kaunti, amesisitiza kuwa ni lazima sheria ifuate katika maeneo ambayo biashara imepigwa marufuku, akisema kuwa hatabadili mawazo yake.
We need to have standard operating procedures, SOP. If an issue is of this level, this is how you escalate it, this is how you send it to the next level. We must change things. It is insanity imagining you do something the same way and expect a different result.
Sakaja aliongeza kuwa hatua hiyo haitokuwa tu kwa usalama wa wachuuzi wanaohatarisha maisha yao kwa kuuza bidhaa zao barabarani, bali itawezesha madereva kuendesha magari kwa urahisi.
We have our own vehicles for impounding. Ile kitu nilisema no impounding was for public service vehicles, matatu. Kama dereva yuko aiendeshe pali inafaa kwenda. You can effect the arrest.
But mtu unaona ameweka Prado yake kwa pavement, toa hiyo kitu hapo haraka sana.
Gavana huyo pia alisema uchuuzi kando ya barabara la Tom Mboya na la Moi Avenue ni marufuku, akieleza kuwa maeneo hayo yamewekwa alama kwa ajili ya mradi wa mabilioni ambao unalenga kupunguza msongamano wa jiji. Onyo hilo sasa limezua tumbo joto miongoni mwa wachuuzi ambao wanasema kuwa watakosa njia ya kupata mkate wao wa kila siku.
Tunasomesha watoto, familia zinatuangalia, kila kitu ni sisi. Sasa tukitoka hapa tutaenda wapi? Anataka tufunge virago twende ushago, twende nyumbani ama twende wapi? Mimi sikubaliani nao kabisa, kwa kweli.
Wanasema kuwa hawana tatizo na onyo hilo kwa usalama wao, ila wanalomuomba Sakaja ni pahala mbadala pa kufanyia biashara yao.
Mbali na taarifa hiyo, mtazamaji, mahakama ya rufaa ilikataa kuzuia bunge la kaunti ya Meru dhidi ya kufanya kikao cha kujadili kumtimua madarakani gavana wa kaunti hiyo Kawira Mwangaza. Hoja ya kumwondoa madarakani inaendeshwa na mwakilishi wadi wa Mitunguu Evans Mawira. George Maringa anatuarifu mengi zaidi.
Mwendo wa asubuhi siku ya Jumatano uliashiria mwanzo wa kivumbi kati ya gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza na wawakilishi wadi wa kaunti hiyo. Masaibu ya Kawira yakizidi kukolea baada ya mahakama ya rufaa kukataa kuzuia bunge la kaunti hiyo dhidi ya kujadili hoja ya kumuondoa madarakani gavana huyo. Kawira alifika mahakamani kujaribu kupinga kutimuliwa kutoka madarakani na wawakilishi wadi wa kaunti hiyo ya Meru. Hayo yaliendelea huku wakili wa Kawira Danstan Omari akipewa saa 2 na spika wa kaunti hiyo Ayub Bundi za kumtetea mteja wake gavana Kawira.
Who was the public participation targeting? Look at the summons. The summons are in regard to a person called Notice of Motion for the Removal of the Governor Meru County, Honorable Bishop Kawira Faith Mwangaza. You were present when she was being sworn in by the judiciary. There was nobody sworn in by the judiciary called Bishop Kawira Faith Mwangaza.
Kwa upande wake, Kawira kupitia mtandao wa Facebook akatuma ujumbe wa kutaka maombi, nikinukuu, "Tafadhali ombeeni kaunti ya Meru, tafadhali niombeeni, tafadhali ombeeni haki." Wawakilishi wadi hao wanadai Kawira Mwangaza ametumia afisi yake vibaya, uteuzi usio halali wa nyadhifa na kupiga kalamu baadhi ya wafanyakazi. Kawira kwa upande wake akidai kuwa kuna watu ambao wanamhangaisha na kumdhalilisha katika kazi yake. Mnamo mwaka jana, wawakilishi wadi walichukua hatua sawa na hiyo, ila ikagonga mwamba baada ya seneti kumwokoa Kawira tarehe 30 mwezi Desemba. Wawakilishi wadi bado wanatoa mchango wao kwenye hoja yao kabla ya kupiga kura baadaye jioni hii. George Maringa, TV47, Nairobi.
Ni taarifa ambayo tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi. Kwingineko ni kwamba siku moja baada ya majangili kuvamia kambi la maafisa wa polisi kitengo cha GSU Baringo, vikosi vya wanajeshi KDF vimetumwa huko. Wanajeshi hawa wanatarajiwa kufanya kazi na maafisa wa polisi huko kuhakikisha kuwa watahiniwa katika shule hizo wapo salama wanapotarajia kuanza mitihani yao wiki ijayo. Sheila Chalangat anatuarifu mengi zaidi.
Baada ya nipe nikupe iliyoshuhudiwa hapo jana eneo hili la Arabal baina ya mapolisi na majangili iliyopelekea makabiliano makali kwa takriban saa 5, hii leo viongozi wa eneo hili wakizuru kutathmini hali ya usalama. Hapo jana tu masomo katika shule hii ya Kapindasum yalisitishwa siku nzima, hii ikiwapa wasiwasi wanafunzi hawa wanaojipanga kuufanya mtihani wao wa kitaifa. Wakazi wa eneo la Baringo wakikosoa mpango wa serikali kuwapeleka maafisa wa polisi Haiti, ilhali bado mashambulizi ya majangili hawa yanazidi kukithiri.
Jiuliza maswali, kwani wale watu wa Haiti ni muhimu kuliko sisi hapa wa Kenya wenye tunauliwa kila siku? Ni muhimu kweli?
Haya yakijiri, viongozi hawa pia wanataka maafisa wa polisi kumakinika zaidi wanaposhuhudia uvamizi.
Operation ingefanyika, wangewezaje kushambulia kituo cha polisi hapa ya GSU kama operation ingekuwa inafanyika?
Hapa tuko na askari ya kutosha, lakini operation wajangili bado wanaendelea. Tuko na kambi ya jeshi RDU Kasiela, tuko na Kapindasum, tuko na Mkutani, tuko na jeshi tena hapa Karau. Sasa ni nini inaendelea?
Wenyeji na viongozi pia waliibua wasiwasi kuhusu ndege iliyoonekana ikitua kwenye milima inayodaiwa kwa maficho ya majangili hawa, wakiitaka serikali kuchunguza, kwani wanaamini kuwa inatumika kusambaza silaha zinazotumika na majangili hawa. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Tukiachana na taarifa hiyo mtazamaji, kwa sasa na kuvusha hadi katika kaunti ya Bungoma ambapo familia moja katika kaunti ya Bungoma imo katika hali ya sintofahamu baada ya mmoja wa mapacha wao wachanga kutoweka kutoka hospitali ya Kimilili siku moja baada ya kuzaliwa katika mazingira ya kutatanisha. Cha kushangaza ni kuwa video za CCTV pale hospitalini zinaonyesha Mbokoko akimbeba mtoto asiyejulikana, hali ambayo imefuatia uchunguzi mkali wa polisi. Wanji Sostin anatueleza mengi zaidi kuhusiana na kisa hiki.
Kama maiti iko, walisema mtoto alikufa, maiti ilienda wapi?
Kulingana na Fani Simara, binti yake alijifungua katika hospitali ya Kimilili mwendo wa saa 3 usiku, lakini kuzaliwa kwa mtoto huyo kulileta majonzi, kwani wauguzi walimpa taarifa kuwa mtoto huyo mchanga amefariki. Alipofika hospitalini kesho yake, alizuiliwa na walinzi kwa sababu zisizoeleweka.
Nikawauliza mtoto mwenyewe ako wapi? Ule alikufa. Niende nizike? Hakuna. Nikawaambia niambieni ukweli wenu, kwa sababu mtaki hata mimi niongee na msichana. Mnaniambia msichana siende uulize yeye maswali nyingi, wachana na msichana akue. Nikiendelea wananifukuza pale kwa usiwa, wananiambia fanya nini? Toka nje.
Amesaa mtoto alipoteaje? Walijuaje mtoto ni kijana? Tena mtoto atoke kwa makono ya serikali, kwa hospitali aenda atupwe umbwe ikule.
Na utata ukazidi pale mama alipoelezwa kuwa binti alimtupa mtoto huyo mchanga chooni punde tu baada ya kujifungua. Hadithi hizi zisizoeleweka ndizo zilizomlazimu kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Kimilili, na hapo ndipo hadithi ya kuchukua mkondo mwingine na kumhusisha mbwa koko.
Askari wakaangalia kwa choo wapi wakumpata. Ilibidi sister mwingine akaniita akaniambia, mami, unasikia? Umbwa ilibeba mtoto. Kama uko na roho mzuri kama ya machunga, kwa nini unafanya hivi? Umbwa ndio ilibeba huu mtoto, tujui pale alienda.
Kila wakati tunasikia watoto wanaibiwa Kimilili. Daktari wanafanya kazi gani huko? Wanasema tena umbwa imebeba mtoto. Hiyo hospitali wanafuka maumbwa ya kubeba watoto kama wamekufa.
Sasa familia hiyo imeipa hospitali makataa ya saa 24 kuwasilisha maiti ya mtoto huyo pamoja na vipimo vya DNA kubaini ukweli iwapo ni maiti hiyo ni ya mwana wao, la sivyo cha mtema kuni kitaeleweka.
Kama masaa 24 itaisha kabla mtoto wetu hajapatikana, sisi wanakijiji tunaandamana kutoka Mkuyuni. Kama ni maiti aletwe na wafanye DNA tujue ya kwamba ni damu yetu ama si damu yetu.
Watetezi wa haki za kibinadamu wamekashifu uongozi na wafanyakazi wa zamu wa hospitali hiyo na kutaka wafurushwe kazini.
Hospital administrator wote waende nyumbani. Hospitali mzima mpaka maumbwa zinakuja zinaingia mpaka kwa nasari ambao watoto wanachungwa.
Msimamizi wa hospitali hiyo alidinda kuzungumza na wanahabari huku wauguzi waliokuwa kwenye zamu wakizuiliwa na polisi. Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika kaunti ya Bungoma. Tukirejea hapa jijini Nairobi ni kwamba mbunge mteule wa chama cha Jubilee Sabina Chege ametimuliwa kama naibu kiranja wa wachache katika bunge la kitaifa na nafasi yake kuchukuliwa na mbunge wa Embakasi Magharibi Mark Mwenje. Hii ni baada ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kupitisha uamuzi wa azimio kumwondoa Sabina Chege. Wetangula alionya mirengo ya Jubilee kutomuingiza kwa siasa zao za migawanyiko.
Mimi nimestaafu, niko retired, but I am not tired.
Ni afueni kwa mrengo wa chama cha Jubilee ambacho kinamuunga mkono Rais mstaafu Uhuru Kenyatta baada ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kupitisha kuondolewa kwa mbunge mteule Sabina Chege kama naibu wa kiranja wa wachache. Nafasi ya Sabina sasa itachukuliwa na mbunge wa Embakasi Magharibi Mark Mwenje.
Mark Mwenje is the deputy whip of the Azimio coalition with effect from today, not any other time.
If there are any privileges and trappings of that office, they will land on him from today.
Katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni alikuwa ametishia muungano wa Azimio utajiondoa kwenye mazungumzo ya maridhiano iwapo Spika Wetangula hatapitisha uamuzi wa Azimio.
If he does not announce Mark Mwenje as the deputy minority whip of Azimio today, I will be putting before the summit of Azimio the proposal that we as Azimio must cease taking part in those NADCO meetings.
Spika Wetangula akionya pande mbili za Jubilee zinazopigania uongozi ziache kuingiza jina lake kwa siasa zake.
And therefore the Honorable Mark Mwenje deserves to be compensated appropriately for the work he has been doing since that time to date.
Upande unaunga mkono Sabina Chege kama kiongozi wa chama umesema haumtambui Kioni kama katibu mkuu wa chama na rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Kamati hii kuu imeweza kupitisha kwamba Sabina Chege asalie pale pale kama mdogo wa kinara wa walio wachache.
Apol Kamau, TV47.
Tukiachana na taarifa hiyo ya masuala ya siasa, kwingineko ni kwamba serikali imeahidi kutekeleza lengo lao la kuajiri wahudumu wa afya katika juhudi za kuafikia mpango wa afya bora kwa wote. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ni kwamba maafisa wa kliniki ni kundi la hivi punde kulalamikia uhaba wa wafanyakazi katika sekta ya afya.
Mazungumzo kuhusu sheria ya afya ya kimsingi ndiyo ilipewa kipaumbele katika kongamano la maafisa ya tabibu kaunti ya Kisumu. Sheria hii imesemekana kuwa nguzo thabiti katika kutatua shida ya msongamano wa wagonjwa hospitalini kwa kuwaajiri wahudumu zaidi wa afya ikiwemo wale wa nyanjani.
Ukiangalia historia, kwa sababu tumelaunch mara tatu ile ambayo inaitwa UHC na ikakataa kupick up ama kuendelea. Na sasa tunajua kwamba jambo moja ambalo lilichangia sana hata hasa hapa Kisumu ni kwa sababu ya ukosefu wa wahudumu wa afya.
Kwa sasa taifa la Kenya lina madaktari takriban 13,000 pekee ikilinganishwa na jumla ya zaidi ya watu milioni 50, wauguzi nao wakiwa 110,000.
Tunao maafisa tabibu 30,000 kwenye hii nchi, lakini wale ambao wameajiriwa na serikali ni 8,000 peke yake. Na kwa sasa, kwa sababu tumekuwa na wale ambao wanaitwa community health promoters, watafanya sensitization ambapo tutakuwa na wagonjwa wengi wakija katika hospitali yetu. Tunataka kwamba serikali iajiri wahudumu wa afya, hasa hasa maafisa tabibu, wawe katika nyanja zote za chini.
Ijapokuwa kuna wahudumu wa afya wa nyanjani 100,000 walioajiriwa, serikali kupitia Wizara ya Afya imekiri kuwa bado madaktari walio na ujuzi wanahitajika katika vituo vya afya ili kutoa huduma za kimatibabu.
And we have put a very strong case as a journey towards universal health coverage that we still don't have the right numbers at the right time when the fiscal space allows. Then recruitment will be done across board and there will be no discrimination.
Ikumbukwe kuwa serikali ya Kenya Kwanza iliahidi kuwaajiri wahudumu wa afya 20,000 ila hili lingali kuafikiwa. Elizabeth Atieno, TV47.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kuhusiana na sekta ya afya kwa sasa inatupeleka katika pumziko mafupi, lakini tukirejea tutakuwa tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usiende mbali.
Finding a home is not always as easy as it may seem. It is a long and tiring process, but here on The Realtor, we will break down all matters real estate to make it easier for you to find your dream home. From interior design to joint ventures, leasing of land, technology, and so much more. Tuesdays, 6:30 p.m.
Lives of two young girls
My star sign is lucky. Something good will happen. Yaani mom na dad wana fight na wewe kazi yako ni zodiac signs.
raised by secrets.
Ambazula. Usijaribu uniwezi mimi.
Who will get the castle?
Outswinging ball, Ake's header, 2-1. Corner.
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Katika juhudi za kuboresha usalama barabarani, mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi na usalama NTSA imesisitiza haja kubwa ya mipango iliyoratibiwa ya usalama barabarani inayohusisha serikali ya kitaifa na zile za kaunti. Akizungumza wakati wa mkutano uliowaleta wadau wa sekta mbalimbali hapa jijini Nairobi mapema hii leo, katibu mkuu katika idara ya uchukuzi Mohamed Dagar amesema kuna haja ya kuwashirikisha wadau wote muhimu ili kupunguza zaidi ya vifo 4,000 vinavyoripotiwa kila mwaka ambavyo vimesababisha wajane na mayatima kuongezeka. Naibu mkurugenzi wa idara ya usalama barabarani NTSA Duncan Kibongong amesema kamati ya mashirika na sekta mbalimbali itatoa mwelekeo wa mikakati ya kitaifa ya utekelezaji wa sera za usalama barabarani humu nchini. Mpango wa kitaifa wa usalama barabarani wa mwaka 2023 hadi mwaka wa 2027 unalenga kufikia angalau asilimia 50 ya kupunguza vifo na majeraha makubwa katika maeneo husika.
Government, we are going to work in a multi-agency approach together with the Ministry of Interior and National Administration, which are key stakeholders in enforcement of some of the issues related to road safety, but also the public transportation system in Kenya is private-led. We are going to work hand in hand with the private sector in implementing this road safety action plan.
Now, in the World Bank, we have made road safety a sort of mandatory requirement in all our projects that we support and sort of a corporate responsibility.
Road safety is a shared responsibility. It's not only NTSA are going to do this work on matters road safety, because it spans different other sectors, including education, including the enforcement from the police, the engineering, and that's why we have a number of road agencies inside here. The county governments are also right here.
Na tukiangazia sekta ya elimu, katika juhudi za kukumbatia na kuwaweka wanafunzi shuleni, Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na sekta zingine imeibuka kufanikisha maendeleo endelevu ya elimu nchini ili kutambua na kusherehekea ubunifu kutoka kwa wanafunzi. Akizungumza hapa jijini Nairobi wakati wa hafla ya tuzo za kitaifa za maendeleo endelevu ya elimu, mkurugenzi mkuu wa idara ya elimu ya msingi Elias Abdi amesisitiza kuna mipango wa kuwatunuku wanafunzi nchini ambao ulianza mwaka jana. Pia utawasaidia kuwa mawakala wa mabadiliko ndani ya taasisi za elimu na jamii kwa ujumla.
A concept is an emerging area within the education sector that we want our learners to be aware and to become change agents within the education institutions and within the communities that they come from, to be able to come up with entrepreneurial skills, skills that will ensure that will make them to earn a living.
We realized that young girls, they spend a lot of time out of school because they cannot afford sanitary pads. And so that is really in line with what the Ministry of Education is trying to do to ensure that we keep young learners in school for as long as we can. And so that was really a very honorable project that KEMI delivered through the ESD.
And at Africa for SDGs, we partner by ensuring that what the Ministry of Education has committed globally and locally, we are able to implement them.
One realizes that it is something they like, it is something that sets them apart from ordinary students. And so for me, this is really the way to go for all educational institutions. There are now, we are told, 145 centers, which are units that are supposed to spread this gospel, so to speak.
Na mtazamaji, tunaingia michezoni ambapo Joshua Simiyu kutoka kaunti ya Bungoma ndiye mshindi wa shilingi 100,000 baada ya kubashiri mechi 8 kwenye Maybet Free Jackpot. Simiyu alifanikiwa kubashiri mechi hizo baada ya kujaribu mara kadhaa. Akizungumza baada ya kupokezwa hundi ya shilingi 100,000, Joshua alieleza furaha yake huku akiwasihi mashabiki wa soka watembelee tovuti za Maybet ili kuweza kubashiri.
Haya, hii hapa ndio cheki yako. Hiyo ndio cheki yako bwana, cheki yake Joshua, 100,000 Kenya shillings kwa hisani ya Maybet.com. Kumbuka huyu bwana ni mmoja wa washindi wa jackpot, ambapo kama tulivyokuambia jackpot yetu huwa ni free, hulipi kitu chochote. Haya, alafu ulijuaje kuhusiana na Maybet bwana?
Nilikuwa Facebook, nikapatana page ya Maybet. Nikaenda nikazurura zurura nikapata ati kuna free jackpot.
Yes.
Nikashindwa, ai, hii nayo ni gani? Sijaiona jackpot ya bure. Nikasema acha nijaribu.
Ndio.
Kujaribu ndio kuangukia.
Kuangukia.
Mtazamaji, habari ndio hiyo. Kwingineko ni kwamba benki ya KCB inazidi kutamba katika mashindano kati ya benki humu nchini yanayoendelea katika uwanja wa Kenya School of Monetary Studies. Katika mchezo wa kinadada, mchezo wa Tug of War, KCB ilichabanga wapinzani wa Equity kwa alama 2-0 na kutinga nusu fainali ambapo watachuana na Central Bank of Kenya, huku pia timu ya soka ya KCB ikitamba na kuichabanga benki ya Beronda mabao 2-1, mabao yaliyofungwa na Samuel Mwangi na Wycliffe Owaka.
I would say that we had a very good team last year, and this year we have even bolstered the team even much better. We even have a very, very good player this particular year. That's why we've even beaten them this particular game. We were prepared for them, we know about them, and we have played with them several times. So it's a team that we know, and it's a weak team from our experience, and we have always beaten them.
Excited that we are moving on to the semi-finals on Friday, and we are going to compete against Absa from Pool A.
Bila shaka mtazamaji, wanasema kilicho na mwanzo hatimaye hakikosi mwisho.